بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الإمام الحافظ أبو محمد عبد الغني ابن عبد الواحد ابن علي ابن سرور الجماعيلي المقدسي رحمه الله تعالى في كتابه عمدة الأحكام من كلام خير الأنام مما اتفق عليه الشيخان: باب حد السرقة. باب حد السرقة، huu ni mlango wa haddi au adhabu ya wizi, as-sariqa, mlango wa haddi ya wizi. Haddi ya as-sariq imekuja katika Qur'ani kwa uwazi kabisa pale aliposema Al-Maula tabaraka wa taala: was-sariqu was-sariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu azizun hakim. Na mwizi mwanamume, mwizi mwanamke, wakateni mikono yao hali ya kuwa ni malipo kwa yale walioyachuma, hali ya kuwa ni adhabu kutoka kwa Allah, na Allah ni mshindi mwenye hikma. Amefanya hivyo kwa kuwa yeye hashindwi na kitu na hakuna anayemshinda yeye subhana. Kadhalika amefanya hivyo kwa hikma kubwa. Lakini miongoni mwa malengo makuu yanaingia katika yale tuliyotaja katika zile maqasidu ash-shari'ati al-islamiyya al-khams, makusudio matano yale ya sheria ya Kiislamu, ambayo moja katika hayo ni hifdhu amwali nnas, kuzihifadhi mali za watu, katika mambo muhimu sana. Kwa hiyo zinalindwa mali za watu kwa kuwekwa hududi za kisheria, na kama inavyofahamika kwamba wizi maana yake ni mtu kuchukua kitu cha mtu mwingine kwa siri au kwa kujificha. Mchukua tu kwa siri, kwa mwenyewe hayupo, akachukua kitu chake. Alafu kuna unyang'anyi, mwenyewe anaona pengine umempiga kabali au umemshikia kisu au panga. Hii hukumu yake inaingia katika ile aya muharaba, umetia hofu ukajeruhi au umeua, alafu ukachukua mali, basi hukumu zake zinapatikana katika ile aya ya muharaba tuliyosoma, kadhia ya watu wale wa kabila la Uraina na Uqli. Inma jazaa'u alladhina yuharibuna Allaha wa rasulahu. Ama kuchukua kitu bila ya kutia hofu, bila ya kutumia silaha wala nguvu, lakini kwa siri, inaitwa sariqa, na hukumu zake ndio hizi zilizotajwa hapa. Anasema rahimahullahu ta'ala. Lakini pia katika wakutia nguvu zaidi kwamba hii ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni sheria ya kukatwa mkono mwizi anapothibitika kwamba ameiba, ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu siku zote wanapoitekeleza sheria kunapatikana khairi, hakuna kuvuka mpaka wala hakuna kuzembea, na utulivu unapatikana watu wanapokuwa wamesimamisha sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Lakini tunaweza tukasema kwamba kukata mkono, ikisimamishwa sheria ikawa watu wakata mikono, ni ukatili, ni kinyume na haki za binadamu, tukaipuuza hiyo sheria. Matokeo yake wizi utakuwa mwingi, na sio wizi tu kuwa mwingi, bali hata hawawezi watafanyiwa mambo makubwa zaidi kuliko yale waliokuwa wanastahili. Ile haki ya kibinadamu sasa itavukwa. Na haya tuyaona katika miji yetu, ni mambo yanashuhudiwa. Mwizi ameiba pea ya viatu, viatu vikipelekwa kwenye soko la mtumba havifiki hata 70,000, hata 50,000. Au ameiba kanda mbili champali, basi watu watampiga na watamtia moto kwa sababu ameiba viatu, au amenyang'anya saa au mkufu. Atapigwa huyu, atauliwa na atatiwa moto. Alafu watu wanaridhika kabisa, ndio wakome. Wenye mamlaka wakija watachukua mzoga wao, watakwenda nao, basi kadhia imeisha. Lakini jambo hilo halitaisha. Kesho mwingine, kesho mtaa mwingine, kesho kutwa hivyo hivyo, ni mambo yanaendelea wala hayapungui, kwa sababu iliyotumika pale sio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adhabu imekuwa kubwa, lakini watu hawakomi. Lakini watu wangekuwa wakatwa mikono, kwa sababu katika sheria ya Kiislamu mtu akiiba mara ya kwanza na ikathibitika ameiba mali yenye thamani maalum fulani, ameiba, atakatwa mkono wake wa kushoto, utamkata pap kwa kisu. Hakuna bwana apige sindano ya ganzi kwanza alafu baadaye ndio wakatwe, la, utavutwa mkono chwap, utatiwa mkono wako kwenye mafuta ya moto chwap, damu isiendelee kutoka. Haya, nenda nyumbani, kesho uibe tena. Haibi huyu, akiiba tena atakatwa mguu wa kulia. Akiiba tena atakatwa mguu wa kulia. Tutamwachia mkono wake wa kulia ili aweze kutafuna, aweze kula vitu vingine. Mfano huyu haibi tena, ila sasa atakapokuwa huyu sasa amekubuhu, haiwezekani tena. Lakini kama ilikuwa ajifundisha wizi, haibi tena. Lakini sio mmempiga, amefanya hivi, mara kafungwa jela miezi 6 akatoka, akija ataiba. Kwa sheria ya Kiislamu inaweka mambo, inachunga masalihi ya watu na waangalia wale watu wenyewe na wanadamu wengine ili wasidhurike. Na watoto kiona yule mwizi yule. Haya, nasallallahu alaihi wasallam. An Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imepokewa kutoka kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam qata'a fi mijannin, alikata mkono, alimkata mtu mkono kwa sababu ya ngao. Qimatuhu, thamani yake thalathatu darahim, dirhamu 3. Alikata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkata mkono mtu kwa sababu ya ngao, aliiba mijani, ngao. Qimatuhu, thamani yake. Wa fi lafdhi thamanuhu, na katika tamko jingine imekuja thamanuhu thalathatu darahima, dirhamu 3. Ngao ile watu huitumia kwa ajili ya kujikinga na panga, mikuki, watu wanapokuwa vitani. Sasa bwana yeye aliiba, lakini ikiangaliwa thamani yake ni dirhamu 3. Kwa hiyo dirhamu 3 kwenda mbele ni nisabu ya kukatwa, kwa sababu nisabu ya kukatwa mkono ni rubu dinar.
Robo ya dinar min adh-dhahab au ma qimatuhu 3 darahim min al-fidda, au kitu ambacho thamani yake ni dirhamu 3 ya fedha. Kwa hiyo mara nyingi pengine watu hawatumii fedha, wanatumia dhahabu. Gramu moja ya dhahabu robo yake, kama dhahabu mathalan gramu moja inafika shilingi 100,000 mathalan, gramu moja, basi robo ya dinar min adh-dhahab kama 25,000 na kuendelea hivi. Na maana chini ya hapo atatiwa adabu tu, hata katwa mkono. Wenye mamlaka na nguvu watamtia adabu kidogo, basi ataachiwa au atalipishwa na vitu kama hivyo. Lakini ikivuka hapo sasa, akikamatwa huyu na ushahidi ukapatikana, basi atakatwa mkono. Lakini sharti awe amechukua mahali ambapo huhifadhiwa kitu kama hicho. Lakini mathalan kakuta pesa zimewekwa barazani, akaja akachukua, haiko katika hirzu mithli, pesa zikae barazani. Au ameokota mfuko wa pesa njiani, hatapewa hukumu. Hata kama atachukua, atakuwa amechukua dhulma. Hatuwezi kusema kwamba haja dhulumu, lakini haitwi sarika, kwa sababu pesa hazikai barabarani. Kwa hukumu nyingine zitaangaliwa, lakini si ya sarika, sio hadi ya sarika. Sharti iwe kile kitu kimechukuliwa katika hifadhi yake, mahali kinapokaa. Nadhani mtakuwa mmeelewa mpaka hapo. Hadithi inayofuatia, an Aisha radhiyallahu anha, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu anha kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, tuqta'u al-yadu fi rub'i dinarin fasa'ida. Tuqta'u al-yadu, utakatwa mkono, fi rub'i dinari, kwa sababu ya kuiba robo dinari, fasaida na zaidi, fasaida na zaidi. Umefahamu? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ameweka kiwango, imma rubu dinar au 3 darahim min al-fidda. Wanawachuoni wamekhtalifiana katika jambo hili kuhusiana na kiwango. Kuna ambao wanaona kwamba hakuna kiwango, ukiiba hata kama ni yai, yai shilingi mia ngapi? 400, 400, 500 au 300. Ukiiba yai, hata kama yai umeiba kalamu, utakatwa mkono. Kwa hiyo hawana mpaka katika kidogo na kingi. Dhahiria wao wanaenda na msimamo huu kwa sababu ya kauli yake Allah, wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jazaa'an bima kasaba nakala min Allah, bila kufanya tahdid. Kwa hiyo aya hii ni mutlaqa. Kadhalika kwa sababu ya hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu ambayo imepokewa na Al-Bukhari katika sahihi yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la'ana Allahu as-sariqa yasriqu al-bayda fatuqta'u yaduhu. Sababu ni saraqa yasriq, sio saraqa au sariqa, saraqa. Fa in yasriq faqad saraqa akhun lahu min qabl. Kwa hiyo yasriq, anasema Mtume swalla sallam, Allah mlani mwizi anaiba yai kisha ukakatwa mkono wake. Wayasriqu alhabla fatuqta'u yadu, au anaiba kamba alafu unakatwa mkono wake. Hadithi hiyo ataja Imam al-Bukhari. Kwa hiyo wanategemea hadithi hii.
Na jamahir ahli ilmi wao wameelekea na msimamo wa kwamba kuna kiwango, wakitaka wakitoa ushahidi hadithi hizi tunazosoma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qata'a fi mijannin qimatuhu kam 3 darahim, na hadithi ya Aisha tuqta'u al-yadu fi rub'i dinarin fasa'ida. Hadithi ziko wazi. Ama hadithi ya yai na hadithi ya kamba, makusudio wanasema wanawachuoni ni kubainisha uthalili na unyonge wa akili ya mwizi, kwamba ni mtu dhalili sana. Wewe unakwenda kuiba kitu alafu mkono wako ndio wakati waondoka. Kitu gani kinalingana na thamani ya mkono wako? Usijalie, usubiri makadiri ya Allah tabaraka wa taala. Pata ajali, umengatwa na ngamia, umeanguka, umefanya hivi, lakini waiba. Yani inaonyesha bayanu sakhafi al-aqli au sakhafi wa dha'fi as-sariq, aqli as-sariq, inabainisha hivyo. Kwa hiyo haikusudiwa kwamba ndio kiwango. Haya, hadithi nyingine, wa Aisha radhiyallahu anha anna Quraishan ahammahum sha'nu al-makhzumiyya, imepokewa kutoka kwa Aisha radhiyallahu ta'ala anha anna Quraishan, kwamba Maquraish ahammahum, liliwahuzunisha wao, ahammahum, liliwahuzunisha wao, sha'nu al-makhzumiyya, jambo la mwanamke wa Bani Makhzum, mwanamke wa Kimakhzum, allati saraqat, ambaye aliiba. Makureishi walipata huzuni sana kwa sababu ya jambo la huyo mwanamke wa Kibani Makhzum. Mwanamke huyo aliiba. Faqalu, wakasema Makuraish, man yukallimu fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ni nani atakaye msemesha kuhusu huyu mwanamke? Nani atakayemsemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu huyu mwanamke? Nani atakwenda kuzungumza naye asamehewe huyu mwanamke? Atakatwa mkono mwanamke huyu wa Kiquraish, tena katika Bani Makhzum, itakuwaje? Tutafute mtu aende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akazungumze naye, basi asamehewe, hata kama kulipwa gharama zilipwe. Faqalu, wakasema, waman yajtari'u alayhi, basi ni nani atakayefanya ujasiri kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam? Waman yajtari'u alayhi, faqalu, wakasema, waman yajtari'u alayhi, kuna vipi? Faqalu, wakasema, waman yajtari'u alayhi, basi ni nani atakayefanya ujasiri juu yake? Istifhamu kwa maana ya inkar, kwa sababu ya illa, bali ni istifhamu tu ya kawaida, kwa maana istifhamu kwa maana ya inkar. Itakuwa maana ismu istifham, lakini sio ile ghairu jazm,
Hakuna mwenye ujasiri wa.
kwa maana kama vile waman adhlamu mimman, kwa maana hapana, kwa istifhamu kwa maana inkar. Waman yajtari'u alayhi illa Usama ibn Zaid, hapana, hakuna ambaye atafanya anayefanya ujasiri juu yake isipokuwa Usama. Kama ni nani, lakini istifhamu ya inkar. Illa Usama ibn Zaid, isipokuwa Usama ibn Zaid, hibbu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema hibbu kwa maana mahbub, mahbubuhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimpenda sana Usama bin Zaid, yani hibbu ibnu hibbi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, kipenzi, mtoto wa kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa radhiyallahu anhum. Kwa huyu ndiye atakayekuwa na ujasiri kwa sababu apendwa sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaweza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Rasulullah, msamehe yule mwanamke wa Kibani Makhzum. Na Banu Makhzumi na Makuraishi wanasema Wako tayari kutoa fidia mathalan, mazungumzo kama haya. Sasa maneno yanaendelea, anasema fakallamahu Usama radhiyallahu anhu, akamsemesha yeye Usama. Usama radhiyallahu anhu akaenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwambia aliyotumwa na Makuraishi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alighadhibika sana, faqala, akasema atashfa'u fi haddin min hududillah, unafanya uombezi katika hadi, katika adhabu miongoni mwa adhabu za Allah, unamwombea mtu katika jambo hili, kwa sababu hili jambo aliliweka ni Allah. Sasa hakuna masala kwamba sasa wajua tukae kikao, hakuna. Vipi unamwombea shafaa mtu katika hadi miongoni mwa hududi za Allah tabaraka wa taala? Mtume swalla salam hakuishia hapa, thumma qam fahtatab, thumma qam fahtatab, kwani fahtatab kwa kha, sababu fahtatab akaokota kuni, kwa ha inakuwa ni kuokota kuni. Fahtatab, akahutubia. Thumma qama fakhtataba, kisha akasimama Mtume sallallahu alaihi wasallama akahutubu. Faqal, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, innama ahlaka alladhina qablakum, hakika si vingine limewaangamiza waliokuwa kabla yenu, annahum kanu, kwamba wao walikuwa, idha saraqa fihim sharifu tarakuhu, anapoiba kwa wao mtu mtukufu wanamwacha. Huyu mtoto wa mji huyu ni mtu jamaa yake fulani, au katika jamaa zetu hawa, wacheni. Huyu ni mtoto hapa hapa tumjua huyu mwacheni. Kwa hiyo watu walikuwa waangaliwa kwa sura zao na wazazi wao, hawataki tena ugomvi na watu. Huyu ni mtu wa kikwetu, aachwe. Walikuwa wako hivyo. Innama ahlaka alladhina qablakum, hakika si vingine limewaangamiza waliokuwa kabla yenu, annahum, kwamba wao, kanu idha saraka fihim sharifu, walikuwa anapoiba kwa wao mtu mtukufu, tarakuhu, wanamuacha. Wa idha saraka fihim adh-dha'ifu aqamu alayhi al-hadda, na anapoiba kwa wao mtu dhaifu wanamsimamishia juu yake haddi. Tapigwa haddi huyo, tapigwa huyo kwa sababu hajulikani mpaka tauliwa mathalan. Hata huyo ndio hivyo mambo yalivyo. Mtoto kaiba, ni mtu hapa mtaani, ataingizwa nyumba hii, mlango wa mbele atoka mlango wa nenda zako. Lakini kama hujulikani, hata kama ukiiba kituo kelele ya mwizi tu utakufa. Hiyo ni mambo hayo katika wa aywaimullah, na apa kwa Allah. Waimullah inasoma bifathi alhamza wa kasriha, wa aimullah na kasri dhamm almim, ism mufrad, hamza yake ni hamzatul qat'. ولذا فإن همزته همزة قطع، وإعرابه هنا أنه مرفوع بالابتداء وخبره محذوف تقديره قسمي. أيم الله، وأيم الله، نأبك الله، لو أن فاطمة بنت محمد سرقت، نأبك الله لو كم فاطمة بنت ومحمد angeliiba, laqata'tu yadaha, ningeliukata mkono wake. Wacha huyu mratu makhzumia, hata huyu katika Bani Hashim, Hashimia, wacha Makhzumia, hata huyu Hashimia binti yangu angeiba yeye, ningeukata mkono wake. Wa fi lafdhin qalat, na katika tamko jingine amesema, kanat imra'atun tasta'iru almataa wa tajhaduhu, alikuwa mwanamke anaiba mataa, anaiba, anaazima bidhaa, anaazima kitu, naomba gauni lako, naomba herini zako. Akishapewa Watajhaduhu, na anapinga, au yanipa mimi nilikuomba lakini nikatalia, au mimi nilikurudishia, nilileta hapa ukapokea hivi hivi, akataa, au hujanipa mimi. Allahu musta'an. Fa amara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam biqat'i yadiha, akaamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuukata mkono wake. Babu haddi al-khamr, huu ni mlango wa adhabu au haddi ya pombe. An Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, mapokewa kutoka kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama utiya birajulin qad shariba al-khamra, aliletewa mtu qad shariba al-khamra, amekunywa pombe, shakunywa tayari pombe zake. Fajaladahu bijarida, akampiga yeye, akampiga mijeledi yeye kwa kijitawi, kijikole kile cha nahwa 40, kiasi cha fimbo 40, akampiga kwa pongoo ile ya mtende, akamchapa fimbo 40. Qala wa fa'alahu Abu Bakr, anasema na amelifanya hilo vile vile Abu Bakr. Falamma kana Umaru istashara an-nasa, wakati alipokuwa Umar, alipotawala Umar, akawataka ushauri watu. Faqala Abdurrahman ibn Auf, akasema Abdurrahman ibn Auf, akhaffu alhududi 80, zilizokuwa nyepesi ya chini zaidi katika hadi ni 80. Akhaffu alhudud, iliyo chini zaidi katika hadi 80 ni 80. Faamara bihi Umar radhiyallahu anhu, akaiamrisha hiyo Umar radhiyallahu anhu, basi tupige bakora 80. Hadi ya sharibu al-khamri ni 40. Hii katika sheria ya Kiislamu kuna kitu kimoja. Mtu anaweza kusema sasa vipi Umar huyu afanya jambo ambalo silo alilofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga 40, au Abu Bakar akapiga 40 mijeledi kwa mlevi. Mbona yeye aongeza afanya 80, katoa wapi? Hata yule shia mmoja akiitwa Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi ana kitabu chake chaitwa An-Nass wal-Ijtihad. An-Nass wal-Ijtihad, katika mambo anayomsema Umar kwamba amekiuka utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ni kuwa yeye amepiga hadi 80 na hali ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amepiga 40. Sasa tayari ashakutia mushkil. Sasa ni kweli. Haya, sasa Umar na Mtume wapi kwa wapi? Inna asdaqa alhadithi, atakutumia hadithi hapa hata kama haitaki, kitabu Allah wa khaira alhadi hadi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa Umar katoa wapi? Lakini ahlul ilmi wanaeleza kwamba hadi ni 40 na Umar hakupunguza hapo, lakini inajuzu kwa mtawala kuongeza kiasi anachokitaka katika adhabu ya mwizi au adhabu ya mlevi au tariku sala au mwingine yoyote kwa mlango wa ta'zir. Mlango wa ta'zir, umefahamu? Au mtu analeta shubha katika Uislamu, mara kazungumza neno hili, mara atia shaka hili katika itikadi zao, mara azungumza Qur'ani hivi, ataja aya hii aigonganisha na ile. Omar, kuna bwana mmoja aliletwa kwake, alikuwa na tabia hizo, alimchapa kikweli kweli. Sasa siwezi kurudia tena mimi sirudii tena, na hakurudia tena. Hata siku kuna kipindi watu wazungumza maneno, wanasema adabani al-abdu salih, mimi nilitiwa adabu na mja mwema, yatosha siku ile. Kwa hiyo hakim au mtawala ana haki ya kutazama kwa raia wake, kuangalia masalihi na mafasi, atatimiza hadi. Akiona sasa Huyu kwa namna alivyokuwa nunda katika hili, huyu itabidi tumpige zaidi au tamchapa na kumweka jela, ili ndio katika mlango wa ta'zir. Na ta'ziri haina mpaka. Mtu anaweza akauawa haddan, akapigwa haddi yake mathalan, alafu pia akauawa ta'ziran, kwa kumwaziri kwa njia ya ta'zir. Ta'ziri si kuzomea au kurushwa mchanga, bali wakati mwingine hata ta'ziri inakuwa kwa maana ya kuua. Kwa hiyo maslahi itarudi kwa alhakim, taangalia lipi lilikuwa aslahi kwa watu wake. Pombe ikikithiri sana, na hii ilikuwa iko hasa kwa Waarabu na watu wa mataifa mengine wanakuja katika Uislamu, washazoea kunywa pombe sana. Sasa ghafla tu pap, pombe haramu inakuwa ngumu. Au kuna baadhi ya watu washazoea kuua, kwa kieni kitu sahli tu. Na hili lilikuweko katika usuri zile za mwanzo, watu kuuana, mtu kuwa yeye mpaka amekufa kashaua watu 200 300, ni jambo dogo tu. Kakata kichwa yule, kamtilia sumu huyu, watu walikuwa wakiuana. Dhambi nyingine, mtu hawezi kula nguruwe, hawezi kuzini, hawezi kula riba, lakini kuua sasa hivi atakuwa sahali kwake, wala haogopi kufa yeye. Kwa kila watu na mambo yao. Kwa hiyo hakimu atasema hawa ili watulizane tuwafanyie hivi. Ni pombe iliposhtadi mpaka watu wengine apita kibula huko aswalisha kalewa. Alewa sasa pombe. Tafuna tafuna maneno yaeleweke. Allahu akbar, kikalewa tayari. Nasallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi mtu aweze kufuata ujasiri huu kwamba apite waswalisha watu kalewa. Lakini watu wanaweza kufanya makubwa zaidi, akapita waswalisha watu anairizi mfukoni. Na irizi yake. Allahu musta'an. Kila watu na mambo yao. An Abi Burda Hani bin Yabar Al-Balawi, imepokewa kutoka kwa Abu Burda, au kwenu kuna kuja kwa nun Niyar. Nani imekuja kwa nun? Nani kwa kimoja tofauti? عن أبي بردة هاني بن نيار البلوي. Kuna tasihifat katika baadhi ya vitabu, baadhi ya vitabu vina tasihifat. Kwa sawa sawa ni bin nun almuwahhada na ya almuthanna tahtiya bikasri nun, Niyar, nara ambayo ni muhmala, Niyar. Hani bin Niyar al-Balawi al-Ansari radiyallahu anhu أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، kwamba yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, la yujladu fawqa ashrati aswat, hapigwi mtu zaidi ya fimbo 10, illa fi haddin min hududillah, isipokuwa katika haddi miongoni mwa hududi za Allah. Kusudiwa zile hudud, zile adhabu zilizowekwa ambazo zimepangwa na sheria, kama hadi ya zina, hadi ya qadhf, au kuna hududi ambazo hazijapangwa na sheria, kama hadi kumpiga mtu aliyefungua katika mchana wa Ramadhani, au hadi ya mwenye kuzuia zaka, au hadi ya mwenye kuingia katika baadhi ya mambo muharramati, ya kuacha mambo ya wajibu kadhalika. Na kuna taadibat, mambo ya kuwatia watu adabu na kuwafanya ta'zirat kwa wanawake na watu wadogo katika isiyokuwa maasi ya Allah. Kwa hiyo kunaweza kutiwa adabu kama ni mtoto au mwanamke au mfano wao, lakini katika mlango wa kuwatia adabu na kuwafundisha tu. Yanafanywa hayo kwa lengo la kuwanyoosha. Mambo kama haya haifai kuzidisha zaidi ya viboko 10.
Mwalimu akamwambia mwanafunzi, nitakuchapa viboko 12 au 20. Hii si hadi. Mfahamu? Masala ya kutumia kiboko katika kila kitu, kiboko sio kila kitu kama wanavyofikiria baadhi ya watu. Na mtu atakiwa ajiepushe sana katika majali za taalimu na pia katika kuwatia adabu watoto, kumpiga mtoto wakati uko na hasira. Wapiga wakati una hasira ni jambo moja baya sana. Unataka kufanya taadibu, umekasirika, mwache kwanza, ghadhabu zako ziishe. Sasa mpige kwa kumtia adabu, si kwa ajili ya kumaliza hasira zako. Kama una hasira nyingi, piga ukuta tu, pigana nao, la sivyo utamuumiza. Na haya ni mambo yapo yanatokea sana na ni matatizo makubwa, na kuna watu hawawezi kuzuia hasira zao. Sasa katika matatizo moja ni hayo, na unakuwa ni masul mbele ya Allah tabaraka wa taala. Haina maana kwamba vile unavyompiga mtoto au unampiga mwanafunzi kama ng'ombe au punda, ikiwa hawa watakiwa wanyama wafanye rahma, vipi kwa mtoto, kwa mwanadamu? Sasa ukishajiona kwamba huwezi kumiliki hisia zako au huwezi kumiliki hasira zako unapokuwa umeghadhibika, kwa hiyo huwezi kupiga kile kiwango cha kutia adabu, achana nalo jambo hili, tulia, maana unaweza kuudhiwa kikweli kweli. Lakini sheria ambayo tulia, maliza ghadhabu zako, alafu sasa pitisha ile hukumu unayotaka. Lengo lako ni taadib, tia adabu. Na wengine huchanganya katika taadib na matusi juu au maneno makali kabisa ya kumjeruhi mtu. Yale yote unayozungumza yanaandikwa unayosema, si ndio hivyo? Sasa mwingine anapiga na huku anasema maneno mabaya kabisa. Wazazi wengi wanafanya namna hiyo kwa sababu wao wamefanyiwa namna hiyo. Kwa hiyo watu wanarithishana utaratibu ambao si sahihi, utaratibu ambao sasa sheria haijakataza kumtia adabu mtoto, bali hata mke haijakatazwa, lakini umekasirika, ushamtia kibao mwanamke, ushampiga ngumi, kainuka, wampiga kichwa. Mambo gani sasa? Wafanya nini sasa? Alafu baadaye wajua ilikuwa hasira tu. Na kuna watu ambao sasa watakuwa na hasira, watakupiga na wewe, utalipiziwa na wewe, Allah atakulipa hapa pa dunia. Kwa hiyo kusoma milango ya watu kuwa na shafaka na adhafa, kuwa na huruma na watu wanyonge ni jambo kubwa sana. Watu wengi wamelikosa. Mtu aona ule ubaba sasa, kudhihirisha ubaba wake ni kuwa yeye apiga sana, hataki mchezo kwenye nyumba, watoto hawamchezei kwa sababu yeye apiga sana. Si ubaba huo, ule ni ule ubaba ule wa kurithi ule usiokuwa na maana, mtoto hapati maadili. Kwa hiyo kuna mambo ya kujifunza hapa. Mtu asipige zaidi ya viboko 10, lakini ukitaka kumtia adabu mtoto ameacha kuswali. Maana kuna watu, Mtume sana sana akishatoa maagizo kwamba watoto muru auladakum bisalati li 7 sinin, waamrisheni watoto wenu kwa ajili ya sala wakiwa na umri wa miaka 7. Wadhribuhum alaiha li'ashr, na wapigeni sasa kwa hiyo kwa ajili ya hiyo swala wakifikisha miaka 10. Mtoto na miaka 12, 13 haswali wala hajali, lakini kwa sababu alimtuma aende akachunge ng'ombe hakwenda, atampiga. Kwa sababu alitumwa mahali fulani ya kwenda, atampiga. Kwa sababu amekula chakula chake kawekewa kitoweo pale, mtoto amekila, baba akasirika, atampiga. Haja swali mwezi wala baba ana habari. Huyu aswali anasema ah, mtoto siku hizi bwana hata haelewi. Basi ndio ishakwisha hivyo. Lakini ngoja aguswe yeye katika haya mambo ambayo nimeyataja na mfano wake, anaweza kupiga mpaka karibia kuua. Jasho la mvuja nini? Amtia adabu mtoto. Ndio wengine wapigana na baba zao, na sababu akashanzidia, akampiga kichwa, akampiga ngumi, akashakimbia safari. Akakimbia kenda zake, mtoto julikani yuko wapi, kashamkimbia babake.
Watu watakiwa waangalie ile taratibu za kimagharibi za kukataza kabisa kumtia adabu mtoto si za sawa, kwamba watu wasipigwe kiboko na hivi na si sawa, lakini nayo vile vile haifai kuvuka mpaka katika hili jambo, na watu wanaharibu kwa sababu ya kuvuka mpaka. Na moja katika njia za kuvuka mpaka ni watu wanawapiga watoto wao kwa dhulma na uadui, pamoja na kwamba katika sheria ya Kiislamu ukimpiga mtoto wako ukamuua hakuna kisasi juu yako wala hakuna haki, lakini hasara ngapi umezipata? Umepata hasara ngapi? Kwa hiyo tulizana na moyo wako, lengo ni kumtia adabu, basi zile hasira zimeisha, mtie adabu sasa kwa kiwango kwamba sasa hiki hapa amepata adabu, unakadiria kwa sababu huna hasira, zile hasira zimekwisha. Subiri kesho, kesho kutwa, alafu njoo sasa, wewe ulifanya moja, mbili, tatu, hili jambo si jambo zuri, na mimi nakupiga kwa sababu ya jambo hili. Leo nitakupiga viboko vitatu, ukirudia tena nitakupiga vitano zaidi hivi, na hutakula au hutafanya kadha au basi. Tafuta njia kama hizo, mambo yataisha. Sio wewe wapiga tu huku watukana tu, wamtukana baba yake, wajitukana mwenyewe, mama yake, watukana watu wote, shenzi kabisa. Majitoto sio toka wapi, umemzaa wewe huyu, atokana na wewe. Haya, kwa hadithi hizi zitufunze kidogo. Bismillah. Shekhe, Allah kulipe kila khairi. Kuna mtu mmoja alitumia pombe kwa muda mwingi, madaktari wakamwambia asiache kwa sababu akiacha atakufa, lakini pia kwa wakati huo alikuwa akinywa hatoi matusi, isipokuwa anaiva macho na kuwa mpole. Je, nini hukumu ya pombe kwa mtu kama huyu? Afadana Allah. Jazakallahu khairan. Pombe ni haramu kwa watu wote, na wala pombe haiwi ni dawa. Kwa mfano, ukaambiwa kwamba wewe kwa maradhi ulionayo watakiwa unywe pombe ili upone, basi sheria ya Kiislamu haikuruhusu, bado itabaki kuwa ni haramu kwako, kwa sababu pombe siyo dawa. Sasa huyu ambaye alikuwa akitumia pombe kwa muda mrefu akaambiwa kwamba ukiacha utakufa, hata asipoacha akaendelea kunywa pia atakufa, hatobakia. Atakiwa aache na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya unywaji huu wa pombe, na wala haishurutishwi kwamba ili pombe iwe haramu basi awe yule aliyeinywa kwamba tabia yake ni kutukana watu. Wewe itakavyokuwa kwamba mwenyewe akinywa mstaarabu kabisa, hataki azungumze na mtu. Hakuna masala ya ustaarabu na kutokuwa ustaarabu. Kile kitendo cha kunywa pombe tu ni kitendo cha laana. Kwa hiyo mtu atakiwa ajiepushe nacho na atubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, asihalalishie hilo, aache kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, awe ni mamoja na kunywa pombe hizo za viwandani na mapombe makali ya kizungu yenye nembo na lebo maalum, au ni mapombe ya kienyeji, chang'aa, suwanzuki, gongo na mengineyo, yote ni haramu. Hakuna pombe haramu na pombe halali, zote hizo ni pombe haramu, takiwa aziache. Sema Sheikh jazakallahu khair, hal bai'u al-araya khasatan fi rutab? Naam, imeruhusiwa katika masala ya rutab itakapokuwa zinauzwa zitaliwa hali ya kuwa ni rutab, tena kwa badala yake ni atamr tendekavu, na zisizidi jazla tano, zisizidi jazla tano.